Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Albushra Alislamia inawaletea kwenu bayana al-Imam al-Mahdi Nasser Muhammad Yamani, anaosomea kwenu mmoja katika maansar wake. Bayana kwa tarehe 10 mwezi wa 12 1430 Hijria, sawasawa na tarehe 28 mwezi wa 11 2009. Bayana kwa inwani jibu juu ya mkusanyiko wa maswali juu ya mwanachama Alkatib Alazraq. Ala wallah, enyi ma3ashara ya alsunna waljamaa na ma3ashara ya mashia Al'ithnaashariya, hatoamini porojo zenu mtu yoyote ana akili. Alkatib Alazraq ameandika maswali kwa tarehe 11 mwezi wa 12 2009 wakati wa saa 1 na dakika 52 jioni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Amma ba'd. Nimejua hii muntada jukwaa na Bwana Nasser Muhammad Al-Yamani kwa bahati pindi nilipokuwa natafuta kuhusu kitu, na pindi nimeingia kwa hii muntada jukwaa nikaona makala kuhusu Sayari X. Nikashangaa kuhusu mtu anadai kwamba yeye ndiye al-Imam al-Mahdi, na ikaonekana kwamba yeye ni Nasser Muhammad al-Yamani. Lakini ikanipitikia kwa wazo langu maswali, ikiwa utaweza kujibu juu yake basi itaondoka shaka yangu juu ya shakhsia yako ambao unadai, na hizi ndizo maswali. Swali la kwanza, wapi alizikwa Fatima juu yake assalam? Sema pale pahali kwa ufafanuzi. Swali la pili, kwa vile unadai kwamba wewe ni al-Imam al-Mahdi, pindi kwamba al-Imam al-Mahdi ameishi miaka mingi kuanzia alipopotea mpaka saa kwa idhni ya Allah, basi umri wako ni mingapi ewe Bwana Nasser? Swali la tatu, nini hiyo miujiza yako? Swali la nne, na ni ilipi jina la Allah kuu? Swali la tano, inavyojulikana kwamba Isa juu yake assalam atadhihiri kwa kudhihiri al-Imam al-Mahdi, kwa hivyo mbona hajadhihirika Isa juu yake assalam? Na je, huyu ndiye Dajjal? Nukulu imeisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na swala na salam juu ya Muhammad na ali waliotahirika na waliofuata ukumbusho wa Allah kutokana na watu wote. Na enyi ma3ashara ya Mashia Al'ithnaashariya, hakika imetangulia fatwa yangu mara nyingi na kwa kurudia rudia kila mara kwamba mimi siyo Al-Mahdi Al-Muntadhar ambaye wamemteua ma3ashara ya Mashia Al'ithnaashariya kabla ya zaidi ya miaka 1000 kabla ya kadara yake iliyokadiriwa katika kitabu kilioandikwa, wala siyo Al-Mahdi Al-Muntadhar ambaye wanadai Ahlu alsunna Waljamaa kwamba wao ndio wamteua katika kadara yake iliyokadiriwa baina ya watu. Fawallahi, hakika hatuamini porojo zenu wenye akili na wenye fikira, basi watatafakari na watasema. Na kitu gani kitawajulisha Mashia Al'ithnaashariya kwamba Al-Imam al-Mahdi ni Muhammad ibn al-Hasan al-Askari? Na labda anataka kunikatiza moja katika Mashia Al'ithnaashariya kutaka kusema hakika sisi tunaitakidi kwamba imamu anazaliwa yeye ni imamu, na kwa vile tunaitakidi kwamba Al-Hasan al-Askari yeye ni moja katika maimamu Ahlul Baiti, kwa ajili ya hivyo tulijua kwamba amepata mtoto na alipotea baada ya kufariki babake, ndio tukamteua yeye Al-Mahdi Al-Muntadhar kwa ajili babake ni imamu. Basi hapana budi kwamba imamu hazae isipokuwa imamu. Na alafu anarudisha jibu juu yenu Al-Mahdi Al-Muntadhar, na nasema amesema Allah Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh ibtala Ibrahima rabbahu وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. صدق الله العظيم. Sura Al-Baqara aya 124. Lakini mtajuaje kwamba kijana huyu je, atakuwa ni katika wenye ikhlas kwa Mola mlezi wa ulimwengu ama ni katika mushirikina wanaodhulumu nafsi zao? Na akasema Allah Taala, walladhi awhayna ilayka min alkitabi huwa alhaqqu musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha biibadihi lakhabirun basir thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah dhalika huwa alfadlu alkabir. Sadaqa Allahu alazim. Fatir. Lakini swali ambalo lajiweka lenyewe kwa ma3ashara ya Mashia Al'ithnaasharia nalo ni kitu gani kitawajulisha kuhusu huyu kijana Muhammad al-Hasan al-Askari? Je, atakuwa faminhum dhalimun linafsihi ama atakuwa wa minhum muqtasidun ama atakuwa wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah dhalika huwa al-fadlu al-kabir. Sadaqa Allahu al-azim. Na hivyo hivyo Ahlu Sunna wal Jamaa. Lakini watajuaje kwa kadara iliyokadiriwa katika kitabu kilioandikwa kwa kutumilizwa Al-Mahdi Al-Muntadhar, ndiyo wamteue baina ya watu, wamwambie yeye, ewe fulani, hakika wewe ni Al-Mahdi Al-Muntadhar, ndiyo wamlazimishe kwa bea na yeye hataki. Ala wallah, enye ma3ashara ya Alsunna wal Jamaa na ma3ashara ya Mashia Al'ithnaasharia, hatosadiki porojo zenu. Mtu yoyote ana akili anafikiria atasema, na watajuaje hawakaumu kwamba Allah amemteua yule mtu khalifa wake baina ya watu? Asipomtumiliza Allah ndiyo abaini kwa watu kwa jambo lake, kama alivyowabainishia wote manabii na mitume, wakawaeleza kwamba wao ni mitume wa Allah kwao, wakawahoji kwa kitabu cha Allah kilioteremshwa juu yao. Na hivyo hivyo Al-Mahdi Al-Muntadhar, khalifa wa Allah Al-Imam Al-Mahdi, hatoweza watu kumtambua baina ya watu mpaka awaambie wao, enye watu, mimi ni Al-Mahdi Al-Muntadhar, khalifa wa Allah juu yenu, nawaalika kwa mazungumzo kupitia meza ya mazungumzo ya ulimwengu, na nyinyi muko katika nyumba zenu na baina familia zenu, na hitakiwi kitu kwa wanazuoni wenu na watoaji fatwa kwa miji yenu isipokuwa wafungue chombo cha kompyuta waandike neno la search mawqi' al-Imam Nasir Muhammad al-Yamani, tovuti ya Imam Nasir Muhammad al-Yamani. Watakuwa tayari wako kwetu katika meza ya mazungumzo ya ulimwengu katika zama za mazungumzo kabla ya kudhihiri. Na haitakiwi kwenu muniamini mimi ndiyo Al-Mahdi Al-Muntadhar wa kweli kutoka kwa Mola mlezi wenu mpaka mupate kwamba Allah amenizidisha juu yenu zaidi katika elimu, ndiyo niwachunguzie kwenu mahukumu katika Al-Qur'an kwa yale mulikuwa munakhtalifiana ndani yake, wala sio kwa masala moja ama mbili, bali kwa yote yale mulikuwa mukhtalifiana ndani yake katika dini yenu. Lakini mkanipata kwamba nawachunguzia kwenu hukumu zote kutoka kwa muhakam iliyowazi maana yake kitabu cha Allah, basi tayari mumejua kwamba mimi ni katika ulil amri minkum, wenye amri kati yenu kutoka Ahlul Beiti ya Mtume waliotubu waliotahirika. Sharti kwamba munipate najua kwa hukumu kwa yale mulikuwa munakhtalifiana ndani yake katika ya mahadithi ya kinabawi, ndiyo niwachunguzie hukumu kutoka kwa muhakam maana yake iko wazi kitabu cha Allah Al-Qur'an Al-Azim, na ambao kati hizo sio kutoka kwa Allah mtaona baina yake na baina ya muhakam maana yake iko wazi kitabu cha Allah khitilafu nyingi kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala. Waman yuti' ar-rasula faqad ata'a Allah waman tawalla fama arsalnaka alayhim hafidhan ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوا إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. صدق الله العظيم. Surat An-Nisa. Lakini angalieni fatwa ya Allah ya haki ambao amewafundisha vipi mtawatambua wenye amri juu yenu katika maimamu Ahlul Baiti na kati yao Al-Mahdi Al-Muntadhar. Mtapata fatwa ambao ni muhakam, maana yake iko wazi katika kauli ya Allah Ta'ala, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Sadaqa Allahu al-azim. Yani angejua hukumu ambao inakinaisha kwa ulil albab, wenye akili kati yenu, ndiyo awaletee kutoka kwa muhakam iliyowazi, maana yake kitabu cha Allah, ndiyo atoe hakika haki kwa hukumu ya Allah ya haki, na abatilishe kwa hukumu ya Allah mahadithi ambazo za kuwekwa katika sunna an-nabawiyya, ndiyo abomoe batil kati yake zote. Na hivyo ni kwa kutabikisha namusu katika kitabu ili kukashifu mahadithi zilizoshindiliwa kuwekwa, nayo ni kwa kuhukumu kwa kitabu cha Allah, kuitikia mwito wa wenye amri kati yenu. Alafu mtawapata wanawachunguzia kwenu hukumu za Allah baina yenu kwa yale mlikuwa mnakhtalifiana ndani yake kuhusu mahadithi na mariwaya, alete inayokhalifu nazo kutoka kwa muhakam, maana yake iko wazi kitabu cha Allah, na vile mumepata baina yake na baina ya muhakam iliyo wazi, maana yake Al-Quran, khitilafu nyingi. Kwa hivyo zile hadithi zimekuja zimekhalifu hukumu ya Allah katika kitabu, nazo ni kutoka kwa sio Allah, yani ni kutoka kwa taghut, kwa ulimi wa marafiki zake, marafiki wake katika mashetani binadamu, wale ambao wanadhihirisha imani na wanaficha ukafiri. Na wala hatoweza Al-Mahdi Al-Muntadhar awaongoze kwenye haki, awabainishie kwenu haki na batil, ndiyo ahukumu baina yenu kwa yale mlikuwa munakhtalifiana, mpaka muitikie ulinganizi wa kuhukumiwa kwa kitabu cha Allah, ili ni hukumu baina yenu kwa yale mnaokhtalifiana ndani yake. Na juu ya hii namus ndiyo imebuniwa ulinganizi wa Al-Mahdi Al-Muntadhar, ambaye analingania kufuata ukumbusho enyi ma3ashara ya Mashia Al'ithnaashariya. Na ama kuhusu Fatima Az-Zahra juu yake as-salatu wassalam, lakini nini mnataka kwa kaburi lake? Na inahusika nini kaburi lake na kuhidisha binadamu na ulinganizi wa Al-Mahdi Al-Muntadhar? Ama nyinyi muna wasia kutoka kwa Allah kwamba msimwamini atakayedai kwamba yeye ni Al-Mahdi Al-Muntadhar, enyi ma3ashara ya Mashia Al'ithnaashariya, mpaka awaoneshe liko wapi kaburi la Fatima Zahra na Khadija Al-Kubra. Hivyo hamutii akili. Na ama kuhusu swali lako la pili, unaniuliza kuhusu umri wangu, basi mimi mazazi yangu ni mwaka wa 1389 Hijria. Na ama kuhusu swali lako ambalo wasema ndani yake, nini hiyo miujiza yako? Na nasema kwako, hakika miujiza ya Al-Mahdi Al-Muntadhar nayo ni abainishe kwenu bayana ya haki kwa ukumbusho, ndiyo awafundishe yale ambao ilikuwa hamuyajui, na awabainishie masiri ya kitabu ambazo zimefichwa Kwenu, na hivyo hivyo miujiza yake, kwamba nyinyi hamto mhoji katika kitabu cha Allah isipokuwa amewazidi juu yenu kwa elimu na utawala kutoka kwa muhakam iliyo wazi, maana yake Al-Quran Al-Azim. Ndiyo niwachunguzie kwenu mahukumu za haki kwa yote mnaokhtalifiana ndani yake, ili niwafanye safi yenu moja na nikusanye mgawanyiko wenu mashia na masunni, ndiyo niwafanye safu yenu moja mbele ya fitna ya Almasih ad-Dajjal, ikiwa nyinyi muna akili. Wala hitakiwi juu Almahdi almuntadhar wa kweli kwamba afuate matamanio yenu enye maashara ya mashia na alsunna waljamaa, hivi hamumchi Allah. Ama kuhusu swali lako la nne ambalo unasema ndani yake, lakini ni lipi jina la Allah kuu? Alafu na kurudishia jibu kwako kwa haki, na nasema, ndugu mkarimu, hakika jina la Allah kuu sio kuu kuliko majina yake mengine subhanahu wa ta'ala uluwan kabiran, bali linasifika kuwa ni kuu kwa ajili sifa ya furaha, sifa ya Ridwan ar-Rahman juu ya waja wake, na mtaenda kupata kwamba neema Ridwan ya nafsi ya Allah al-Naim al-A'zam, neema kuu kuliko neema ya pepo yake, kusadikisha kauli Allah Ta'ala, وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. At-Tauba. Hakika iko siri ndani yake ya hikma ya kuumbwa kwenu, na kuhusu hiyo an-naim, neema, mtaenda kuulizwa kusadikisha kauli Allah Ta'ala, alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Sadaqa Allahu al-azim. At-Takathur. Kwa ajili hii neema iko ndani yake siri ya hikma ya kuumba kwenu, na ikawashughulisha kutafuta wingi kwenye maisha ya dunia mpaka ikawafikia mauti. Na ama kuhusu swali lako la tano ambalo unasema ndani yake, hakika ya Almasih Isa anadhihirika kwa kudhihirika Almahdi, basi nakwambia wewe, hakika yeye ni mgeni wetu kwetu mkarimu katika Yemen, na bado yuwazali yuko katika tabuta Sakina, na yeye ndiye Arraqim, nambari iliyoongezwa pamoja na watu wa Alkaf, watu wa pango, na liko Yemen kwenye mkoa wa Damar katika kijiji Al-Aqmur, kwenye pango ambalo karibu na nyumba ya mwanamume anaitwa Muhammad Saad. Na atamfufua Allah katika kadara yake ziliyokadiriwa kwenye kitabu kilioandikwa pamoja na mawaziri watatu waliokirimiwa. Na hivyo ni kwa ajili wako manabii wa nne Allah amewafanya ni mawaziri wal Mahdi al-Muntadhar, wawili kati yao ni mitume na wawili ni manabii, nao ni wa kwanza mtume wa Allah al-Masih Isa ibn Maryam, juu yake swala na salam.
Wa pili Mtume wa Allah Ilyas, juu yake swala na salam.
Watatu nabii wa Allah Idris, juu yake swala na salam. Wa nne nabii wa Allah Alyasa, juu yake swala na salam. Na hakika sisi ni wa kweli, na atawafufua Allah kwa kadara yao iliyokadiriwa kwenye kitabu kilioandikwa. Lakini wao ni katika mawaziri waliokirimiwa na ni katika walio ngazi za kwanza, na miongoni mwao naibu wa Al-Mahdi al-Muntadhar, waziri mtume wa Allah Al-Masih Isa ibn Maryam sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ama kuhusu swali lako ambalo unasema ndani yake, na je, Huyu ndiye Almasih ad-Dajjal. Na unakusudia picha iliyoko hapo, na nakwambia wewe, hakika huyo ni mtu amepatikana na upepo asili yake kutoka Iraq, na anapagawisha shetani kutokana na upepo. Basi ndiyo amzungumzishe kwa sikio lake kwamba aseme yeye ni Al-Mahdi Al-Muntadhar. Na hivyo ni kutokana na mbinu ya shetani mpaka pindi akimtumiliza Allah Al-Mahdi Al-Muntadhar ili alinganie watu kufuata ukumbusho Al-Qur'an Al-Azim. Basi haiwi jibu la Waislamu isipokuwa watasema alhamdulillah alladhi afana mimma ibtala bihi kathiran min ibadihi, yani kwamba wao wanamwona mwandazimu. Kwa ajili sababu ya mbinu ya shetani wataenda kudhani kwamba mfano wake ni kama mfano wa mwenye hii picha ambao umetuletea sisi kutoka Iraq. Na huyo mwanamume maskini ni mgonjwa kweli, imempata upepo wa shetani arrajim. Lakini wale ambao hawatofautishi baina ya punda na ngamia dume hawezi kutofautisha baina al-Mahdi al-Muntadhar wa kweli kutoka Mola mlezi wao ambao amepewa mkono na utawala wa elimu, na baina al-Mahdi al-Muntadhar mwandazimu kutokana na mbinu za mashetani, wala hakumpa mkono kwa ushuhuda wa bayana ya haki ya Al-Qur'an, lakini isipokuwa atakumbuka wenye akili. Na salam juu ya mitume na alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu wa Mashia na al-Sunna wal Jamaa, al-Imam al-Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani.